Umegonga sana?
Zama, mambo uko poa?
Safi kwema. Niko poa.
Mzima?
Mzima.
Ah, Zama nimegonga sana hapa lakini.
Hey, pole ila ukati tamaa.
Sasa Zama, mimi nakataje tamaa hiyo? Yote ni kwa sababu nakupenda.
Mm.
Na wewe unajua kabisa sasa hivi mimi na kama miezi miwili nakufuatilia. Hiyo ni kuonyesha kabisa nia ya dhati kama mimi nakupenda Zama. Yaani kipi wewe ambacho uelewi?
Mm.
Kwa sababu siwezi kuwa nakuja hivi anytime miezi miwili Zama, hata wewe ni shahidi kweli.
Kweli mimi mwenyewe nimeona.
Eh.
Kwa hiyo wewe unajishughulisha na nini?
Ah, mimi sijishughulishi na chochote. Eh, yani sijishughulishi na chochote, bado tuko nyumbani ila tunaendelea kupambana eh.
Mm.
Eh.
Kwa hiyo sasa haya mapenzi yetu yatakuwaje?
Ah, mimi nafikiri unajua kwenye maisha Zama, Mungu huwa ndo anaamua kwamba mtu atatoka hapa ataenda pale. Kwa hiyo niseme kwamba Mungu ndo atatuamlia kwamba sisi tutakuwa kwenye engo gani, lakini mi bado ni kijana napambana, kwa hiyo tunamwachia Mungu.
Hmm. Aise?
Lakini Zama, yote na yote, wewe unajua kabisa kwamba mimi nakupenda.
Eh, nimeliona hilo baada ya kuwa unanifuatilia muda mrefu.
Ehe, na ndio maana nasema kwamba hivi maswala ya mimi na wewe Mungu ndo atakayeamua Zama. Hiyo yote ni kwa sababu nakupenda. Maisha yanakuja mbele Zama, huwa yanafuata mbele. Safari hii ungetakiwa kunielewa, miezi miwili na kufuatilia. Mzee, shikamoo.
Mm.
Marahaba. Zama, hivi kweli mwanangu, yapo malezi mimi nilokosea ambayo sijakupa?
Be. Ah.
Unakaa mlangoni kwangu eti na mwanaume ambaye anasema maisha yako na yake mtamwachia Mungu ndo anajua. Kijana, hivi kweli hauna heshima kiasi hicho kweli?
Hapana mzee,
Mimi huyu ni mwanangu, tena ni mwanangu ninayempenda na ninayemwamini. Lakini sasa wewe nakujua vizuri, wewe namjua babako, namjua mamako, nakujueni kwenu wote. Sasa mimi hapa nakuchukua wewe, nakupa mwanangu, unaenda kuishi naye wapi? Unaenda kuishi naye pale kwa mzee Chege, kwa kina Hasani Chege, ambapo nyinyi chumba chenu mnalala watu watatu na mgeni akija anakuwa wanne, manake ndo mnaenda kuishi pale.
mimi naamini Mungu anabariki vitu vya mbele.
Mungu anabariki sawa. Haya, ndo wewe umepanga mipango yako, Mungu naye anapanga mipango yake zidi yetu. Umemchukua huyu mwanangu, mmefanya unayoyataka wewe, huyu kapata ujauzito kwa uwezo wa Mungu, umesema eh? Unaenda kuishi naye wapi na ujauzito wake, na huyo mwanawe akizaliwa? Unakuja kufanya ugharibu kwangu. Zama unaongea naye umeshindwa kumtia hata kofi huyo.
Mzee wangu, mimi nilikuwa naamini kwamba tusifikie huko kwa sababu ilikuwa ni mambo ya maelewano mzee wangu.
Yaani tuelewane nini? Mimi na wewe tuelewane nini?
Umenifahamu kwa muda mrefu, kwa hiyo ni mambo ya kuzungumza. Mimi na binti yako tuna mahusiano mazuri na ni muda sasa
Wewe Zama una mahusiano nayo?
ndio tulikuwa
Unajua mimi ninavyokuuliza na kuuliza kama mwanangu.
Ndo tulikuwa tunaongea baba.
na ndio maana ya mazungumzo mzee.
Nisikilize, nisikilize. Maisha hayataki hivyo unavyotaka wewe. Maisha yanataka wewe uyapambanie, uyajue. Ukishayajua ndio utake hayo unayoyataka wewe. Ndio maana nikakuuliza hivi, mimi hapa sawa, wewe nakujua jirani yangu, nimekupa mwanangu uondoke naye, unaenda kuishi naye wapi?
Basi mzee wangu, mimi kwa kweli naomba tu nikajipange kwanza.
Na sio tu kujipanga, irudishe akili yako pale mzee wako jinsi alivyo, muda mwingi anakutegemea wewe. Kwa hiyo kama unapata akili ya kuhangaika mitaani kutafuta na wanawake, kwanza jipange kujua wewe unakula nini, mwanamke ukimpata anakula nini, unalala wapi, wewe na mkeo mtalala wapi, baba yako atanufaika nini na wewe. Kwanza hilo ndio usilisabie,
Zama, naomba niondoke, tuonane wakati mwingine. Basi sawa mzee wangu.
na nisikuone tena hapa ukija na shauri hilo.
Lakini mzee,
Kajipange, katafute maisha.
na ndio maana nitaka ni issue ya mazungumzo mzee wangu. Laiti kama ungenielewa.
Yaani mimi niongee na wewe nini?
Basi sawa mzee.
Zama, sijawahi kukulea kifarafara kama hivyo.
Na kama unaanza mtindo huu, na kama unaanza mtindo huu, nitakufukuza kwangu.
Ah, mimi nilikuwa namsikiliza tu.
Mwanaume unayemsikiliza muda wote, kwao wanalala watu wanne, nyumba yao ina vyumba sita, chumba kimoja ndio kimepangishwa, vyumba vitano wote wanakaa ukoo.
Mimi sijajua.
Wewe unamsikiliza nini mtu?
Mimi sijajua, mimi namuonaga tu huku mtaani anavyonifatafata.
Mnataka kuja kuuza nyumba yangu. Jiheshimu. Dhamana ninayokupa ni kubwa.
Wewe usiongee chochote mwanangu. Wewe mimi nina vurugu kushinda wewe, nakwambia kabisa.
Yaani iko hivi. Kwa sababu gani? Kwani tulikuwa watu wangapi? Pale tulikuwa tuko
Aha.
Mimi nitakuja nikuue.
Aha.
watu watatu. Pale tulikuwa watu watatu pale.
Nye vipi?
Ah, mbona nimekuta wewe?
Eti
Wewe vipi?
Huu mwizi.
sasa mwizi kivipi mzee?
Oya, oya mwanangu usinichukulie mnyonge.
Eti mzee tulikuwa sisi tuko watu watatu. Tumeingia katika sehemu moja. Mimi nimetoka, kwa nini mimi ndo nionekane mwizi kama sio kunionea tu kule?
Sasa mimi nimemkuta nani eneo la tukio, nimemkuta
Sasa eneo la
Hebu nendeni.
nani?
tukio, lakini tulikuwa tuko watatu pale.
Nendeni. Nendeni.
Oya, twende hivi ukajua.
Nendeni.
Wengine tunakuwa kama tunaona.
Unaona wewe? Unaona? Umeona sasa Mungu manake anaingilia kati. Hata dakika mbili haijafika. Zama. Zama. Yaani naomba ujiheshimu kupita kawaida. Nitakuja kukuondoa kolomelo mimi, nakwambia. Kila ulilotaka mimi nimelifanya. Nimekusomesha kutafuta kazi ya utaki, haya. Ishi tunaishi. Unachotaka kula nakupa. Kuvaa unavaa. Zunguka, bora uniletee mwanaume anayestahili kuwa wewe ndo mumeo. Sio uniletee mtu tuwe tuna kesi ya asubuhi tukisawazisha kosa la kupigana la usiku kuibiana.
Mimi sikumjua, mimi sinamuonaga tu huku mtaani, mimi sijui tabia zake.
Kwa nini uwe na mazoea na mtu usiomjua? Kwa nini?
Yeye ndo ananifuataga, mimi hata sijawahi kumfuata.
Nyumba yangu hii nimeishi kwa kuheshimika na watu wote hao wanavyowaona. Kuja kukosewa dharau kwa sababu yako. Eh bana, jambo hilo silitaki sana. Yaani jambo hilo silitaki. Na umeona upaka wa nyumba ni marufuku kuingia humu mwanaume yoyote ambaye sijaongozana naye mie. Usinitafute uzazi wa kololo. Usinitafute uzazi wa kololo. Kwanza ujione mtoto wenyewe ni mmoja. Hujui waganga wangapi wamekula hela yangu ili wewe uje.
Kumbe mzee wangu. Kumbe bwana jamaa amenifananisha bwana yule.
Wewe nisikilize, nisikilize.
Yaani yule jamaa bwana.
Unisikilize. Wewe na jamaa yako.
Kanifananisha huyu jamaa bwana.
Wewe na huyo jamaa yako.
Zama, kumbe wewe kanifananisha bwana.
Unanielewa? Wewe na huyo jamaa yako. Wala sisi hatutaki kujua mmefanya nini, mmetoka wapi. Mimi nipo naongea na mwanangu.
Mzee wangu.
Nikuombe huu uzio wa hii nyumba yangu iwe eneo la mateso kwako. Sitaki nikuone tena hapa. Nimeishi vizuri na baba yako, nimeishi vizuri na mama yako. Ni watu ambao tumeishi kwa kuheshimiana. Ilinde heshima yangu kama ninavyokulindia.
Ila umenielewa kuhusiana na yule kunifananisha kwake.
Wale mimi hawanihusu. Mimi nazungumza, nimekukuta hapa na binti yangu. Ila binti yangu yeye ndo kaona kama wewe pia ni mwizi.
Mimi sio mwizi.
Na ndio maana naendelea kumwambia haya. Aheshimu ninachozungumza. Zama ninalozungumza ni jambo ambalo
Zama, naonekana mimi ni mwizi hapa kwenu Zama? Kweli mamangu? Naonekana mimi ni mwizi? Basi sawa mzee wangu, mimi naomba niondoke, labda kama ninaweza nikaa na kukwaza, ila yule amenifananisha na ndio maana nilikuwa nimekuja kuliweka sawa.
sawa, sawa, nenda. Nimemaliza kusema kila nililokuambia. Ukithubutu, wala nimekwambia uje kunitengenezea kahawa.